Aya 180, aya kipande hiki cha aya kila Muislamu ni muhimu afanye bidii akihifadhi na akifanyie kazi. Allah subhanahu jalla jalaluhu yaqul, aya 180 suratul A'raf, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Hadhihi qa'ida 'azima, amrun 'azim min amri Allah, min awamiri Allah azza wa jalla. Katika amri kubwa za Allah subhanahu zinazohusiana na majina yake matukufu na sifa zake ni hii amri ya Allah azza wa jalla. Anasema ndani yake walillahi al-asmaul husna, Allah azza wa jalla ana majina mazuri. Allah subhanahu ana majina mazuri, fad'uuhu biha, kwa hivyo muombeni Allah azza wa jalla kwa majina hayo mazuri matukufu. Hii ni amri ya Allah azza wa jalla, na amri hii imeshikana na haya ambayo tunayozungumza leo. Ni miongoni mwa athari ya Muislamu kusoma majina matukufu ya Allah azza wa jalla, kuyafanyia kazi na kuyatekeleza, biduai almuslimi rabbahu subhanahu biasmaihi alhusna, kumuomba Muislamu Mola wake kwa majina yake. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo Allah analipenda kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika ameliamrisha. Kwa hivyo Waislamu katika somo la tauhid na somo la aqida ni muhimu tubebe risala hii na hii aya saa zote tuikumbuke ya Allah subhanahu anaposema ndani yake walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Kwa majina yote ya Allah azza wa jalla unapoyasoma ndani ya Qur'ani, kumbuka hii aya. Ndani yake Allah anakuambia fad'uuhu biha, muombe Allah azza wa jalla kwa majina yake matukufu. Uzuri ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majina mengi mazuri ya Allah azza wa jalla tayari amekwisha kutufundisha tumuombe vipi Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Qur'ani imetufundisha na kadhalika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekwisha tufundisha namna gani tumuombe Allah azza wa jalla kwa majina yake matukufu, ili Muislamu asipate tabu akaanza kujiuliza nitamuomba vipi Allah azza wa jalla kwa majina yake matukufu.